Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification baada ya kusubscribe. Asante.
E bwana, tangu Diamondplatnumz kususia hafla ya mpenzi wake Tanasha Donna EP ambayo ilifahamika kwa jina la Donatella ambalo liliweza kufanyika jijini Nairobi, na msanii Diamondplatnumz akawa ameondoka ghafla na kutoa sababu kwamba kuna jambo inabidi akalishughulikie la kifamilia haraka zaidi. Tokea tukio hilo bwana, yameweza kuzuka matukio mbalimbali na yameweza kuzua gumzo kweli kweli mitandaoni. Kama wewe ni mfuatiliaji wa peji za mitandaoni sehemu mbalimbali, Facebook, Twitter pamoja na Instagram, utakuwa umeshaangalia mambo haya ambayo yanaendelea kuzuka mtandaoni kuhusiana na msanii Diamondplatnumz pamoja na mpenzi wake Tanasha, lakini ukiwahusisha ma ex wake, ma ex girlfriend wake akiwemo mwanadada Hamisa Mobeto, lakini pia bila kumsahau Zari the Boss Lady. Ikumbuke kwamba ma ex wote wawili au ma ex girlfriend wote wawili wa msanii Diamondplatnumz alifanikiwa kupata nao mtoto au watoto. Msanii Zari, mwanamama Zari the Boss Lady amefanikiwa kupata naye watoto wawili, lakini bila kusahau Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto alipata naye mtoto mmoja ambaye mtoto huyo mwenyewe bwana iliweza kuzuka tafrani na gumzo fulani hivi kidogo, ambapo mwisho wa siku mambo yalikuja yakakaa sawa, lakini end of the day kila mtu akawa na maisha yake. E bwana, kwa sasa mwanadada Tanasha anayapitia mengi mengi kweli. Sasa ameonekana kama ni mtu ambaye amevumilia kidogo na ni mtu ambaye hajibizani na watu mtandaoni. Ukiangalia kama nyuma ama historia ya wapenzi wa Diamondplatnumz wa nyuma, walikuwa ni watu wenye utimu, lakini mwanadada Tanasha ameonyesha kutokuwa na timu yoyote ile mtandaoni ya kushambuliana na maneno na mashabiki wa timu fulani wala timu fulani. Hicho kitu ameweza kuwa hana. E bwana, msanii Diamondplatnumz sekeseke linalomkuta sasa hivi ni mahusiano yake yeye na baby mama wake Tanasha kutikisika tokea ile EP ya Tanasha kususiwa. Na msanii Diamondplatnumz wapo wengi waliozusha kwamba hakuwa na jambo la msingi ambalo alikuwa anaenda kulisolve zaidi ya kuhudhuria birthday ya mdogo wake ama dada yake Esma Platnumz, ambapo walikuwa wako wanaendelea na maandalizi ya birthday yake. E bwana, kitu ambacho kimeweza kuzua hisia nzito kwa Wakenya, wameweza kumpandia Diamondplatnumz na kumshushia mapovu. Lakini zipo tetesi za huku na huku kwamba Diamondplatnumz amerudiana na ex wake mmojawapo miongoni, haijafahamika ni Zari the Boss Lady ama ni Hamisa Mobeto bwana. Ikumbuke kwamba bwana, mtaraka atongozwi, hilo tunalifahamu. Na kumbuka hawa ni wazazi wenza, ama Hamisa Mobeto ni mzazi mwenza wa Diamondplatnumz, lakini Zari the Boss Lady ni mzazi mwenza wa Zari the Boss Lady. Chochote huenda kikatokea ama chochote kinaweza kikatokea. E bwana, mchongo mzima ulikuwa kama huu hapa ambao nimeamua nikusogezee ukiwa kama muda wangu wa nguvu. Nikushukuru ambaye usha subscribe, lakini kama bado huja subscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Kuzaliwa maskini sio kosa, ila kufa maskini ndiyo kosa kubwa. E bwana, asante, I'm out. Ciao.